Tuko kwenye makala ya Kilimo Biashara ambapo mmea wa kamomile ni mojawapo ya mimea inayojulikana pakubwa kwa matibabu. Hata hivyo, idadi ya wakulima wanaojihusisha na kilimo hiki nchini ni wachache mno. Katika kaunti ya Meru, baadhi ya wakulima wamechangamkia kilimo hiki kutokana na mapato yake bora ikilinganishwa na mimea ya kiasili. Mengi zaidi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Unapozuru shamba lake Moses Mwiti katika kitongoji cha Matunda eneo la Kisima, kaunti ya Meru, utavutiwa na harufu nzuri ya maua ya chamomile. Mwiti ambaye aliwahi kuhudumu kama afisa wa polisi alijitosa katika kilimo hiki baada ya kufanya utafiti kwenye mitandao ya kijamii.
Siwezi sema ni mbaya, maana wakati nilifikiria kulima, nilitoa hii information yote kwa internet na nikafuatilia kuanzia kulima mpaka kwa soko.
Chamomile ni mojawapo ya mimea maarufu zaidi duniani inayotumika kimatibabu. Maua yake hukaushwa na kutumika katika njia mbalimbali.
Mmea mwenyewe unatumika katika kutibu magonjwa kama ya arthritis, ugonjwa wa tuseme ni joint ziko na uchungu, kama vidonda haviponi vizuri, una boost ya immunity ya mwili.
Mwiti hukuza mmea huo bila kutumia kemikali zozote, mti wake ukiwa na uwezo wa kustahimili ukame na hivyo basi hufanya vyema katika maeneo ya joto na vilevile yale ya baridi kiasi. Kulingana na uzoefu wake, anadokeza kuwa kilimo hiki hakihitaji kazi nyingi. Chamomile huchukua miezi 2 kukua kutoka upanzi hadi mavuno. Kilo moja ya maua yake yaliyokaushwa huuzwa kwa shilingi 1,000.
Ukifika mwezi mmoja wakati umetransplant, unaanza kuchipuka maua, na hayo maua ndio huwa tunavuna. Ukivuna hayo maua tunayakausha, alafu inakauka within 2 days na unaanza kupaka kwa sababu ya kupeleka sokoni.
Licha ya mmea huu kuwa na mapato bora, ukosefu wa habari kuhusu ukuzaji wake na soko zimechangia katika idadi ndogo ya wakulima wanaokuza. Ni kutokana na hali hii ambapo Mwiti anatumia shamba lake kama kituo cha mafunzo kwa wakulima wengine.
Hii kilimo haihitaji maji mingi, hata ukiwa na maji kidogo unaweza kulima.
Alikuwa ameniita kuja kibarua hapa kumsaidia kuchuna hii maua. Nikakuja, tukaanza kuchuna, akanifundisha, nikaona iko na umuhimu.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.